Yes, mambo vipi mtazamaji, kama vile ambavyo unaona tayari tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mazoezi ya timu ya Al-Hilal kutokea kule Sudani ambaye kesho watakichapa na Yanga hapa nyumbani katika mchezo wa klabu bingwa Afrika. Na huu ni mchezo wa kwanza ikiwa bado mchezo wa marudiano. Huu ni mchezo ambao unachezwa kesho Oktoba 8, 2022, na leo hatukupata nafasi nzuri kwenye press conference ya kupiga story na kufahamu vingi sana kuhusiana nao vile ambavyo wamejiandaa na mchezo huu, lakini tumepata fursa ya kuweza kuwatembelea katika mazoezi yao ambayo wanafanya hapa Benjamin William Mkapa, walau kwa dakika chache sana, ili tuweze kufahamu vile ambavyo wao wamejiandaa na mchezo wa kesho, mchezo ambao unaonekana utakuwa ni tough sana, mchezo ambao mashabiki wa Yanga wamekuwa na imani kubwa ya kupita katika hatua ya makundi. Wanaangalia ni mchezo muhimu sana ikiwa kwenye klabu ya Yanga. Hawa Al-Hilal waliwasili siku ya jana na ikiwa wako katika kikosi kamili. Leo tumeona asubuhi wameposti kwenye ukurasa wa Instagram kikosi chao kuanzia safu ya golikipa mpaka sub. Sasa tunafahamu vitu vingi sana, ubora wa wachezaji wao vile ambavyo unaonekana, lakini pia hata ubora wa kocha wao, nikimzungumzia Florent Ibenge ambaye amekuwa akiwafahamu vizuri pia wachezaji wa timu pinzani, ikimaanisha timu ya Yanga ambao wanacheza nao siku ya kesho, ikiwa ni timu ambayo ina wachezaji kadhaa ambao walishafanya kazi na Ibenge. Lakini pia tukaona leo kwenye press conference ya Yanga, mwalimu wa Yanga Nabi akiongelea Al-Hilal kusema kwamba japokuwa game zao ambapo walikuwa Kongo hawakuweza kuzipata kwa sababu hazikuonyeshwa katika television, lakini si mbaya, walituma mashushushu kwa ajili ya kuwafahamu vigogo hao kutokea Sudan. Kwa hiyo hata hivyo pia Yanga kwa upande wao wamejipanga kwa ajili ya kuikabili Al-Hilal kutoka Sudan. Kama unavyoona mtazamaji, vimo vya wachezaji hawa bwana ni vimo ambavyo kiukweli ukizungumzia tunasema ni giant. Ni kweli wachezaji ambao wana miili ile ya Kiafrika na pia wanaonekana wakiwa wana nguvu, wakiwa kwenye ari, na kama unavyojua timu hii imekuwa na rekodi kadhaa ya kufanya vizuri kwa hivi karibuni, tofauti na vile ambavyo watu wanategemea miaka ya nyuma walikuwa kidogo sio kama sasa hivi. Na tukizungumzia kwenye swala zima la uwekezaji, basi timu hii kwa sasa hivi ina uwekezaji mzuri kabisa kwenye klabu yao, kwa sababu tunaona ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika sasa hivi, na ni timu ambayo tunaweza kusema ina mafanikio makubwa chini ya kocha wao Florent Ibenge pamoja na kikosi kizima cha Al-Hilal kutokea kule nchini Sudan. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, kujiandaa vyema kabisa na mchezo wa kesho, wachezaji wakiwa kwenye ari na nguvu za kutosha sana. Sasa kesho timu hizi zitakutana majira ya saa 10 jioni ili kuweza kukipiga zaidi. Na tutafahamu ni nani ambaye ataibuka kama mshindi kuendelea hatua ambayo inayofuata, lakini pia itayoamua ni ile mechi ya marudiano kule nchini Sudan. Sasa labda nikupitishe katika kile ambacho wamekiposti wao siku ya kesho, kikosi ambacho tunategemea kitaenda kuanza siku ya kesho, kikosi ambacho kitaenda kuanza siku ya kesho. Nataka nikupitishe vile ambavyo wao wameandika kwenye page yao, na moja kwa moja tunaona kikosi chao ambacho wamekiposti wao kwamba walichokuja nacho, yani kuwasili nacho hapa kwenye CAF Champion League 2022 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Namba 1 atasimama Isa Fofana, Ali Abdallah, Ishaga Damu, au ni magolikipa ambao wanakamilisha kikosi hiki kwa upande wa golini pale kwenye miamba ambayo wamesafiri nayo. Lakini pia kwenye safu ya defenders kuna Alteib Abdul Razig, Salmon Banga, Victor Manq, Imoro Ibrahim, Faris Abdallah, Athir Altahir. Ndio kikosi ambacho kwenye safu ya beki tunasema hivyo. Lakini pia defender ambao wamesafiri nao leo ni Abu Agla Abdallah, Sala Adil, bila kusahau pia Abdul Razig Omar, na pia wamesafiri na Singone Cloud, Waldin Khidir Abdallah Ajagun. Hiyo ni safu ya midfielder, na safu ya forward wamesafiri na Yasser Mozamel, Abdulrahman, wamesafiri na Maulid Khatib, Lamin Jaju, Mwafaj Sidij, John Mano na Makabi Lilepo ambaye mara nyingi amekuwa akitajwa. Tunaona hata vyombo vya nyumbani hapa, magazeti, social networks zikiwa zinamwandika. Sisi tuko tayari kufahamu vile ambavyo wao wamejipanga, kama tutapata nafasi ya kupata kuzungumza na kocha Florent Ibenge, lakini pia hata kupata captain, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hawajaongea chochote. Sijajua siri kubwa ni nini kuficha plani zao, lakini pia hata tukiona kama vile ambavyo nimekuambia hapo awali, mwalimu Nabi alisema kwamba mechi hakuzipata za kuangalia zile ambazo walikuwa wanacheza kule Kongo. Naona walicheza mechi na Don Bosco, vile ambavyo tofauti na wao pia walivyofikiria kwamba wangecheza na TP Mazembe, lakini walipiga na Don Bosco japo waliweza kupoteza kwenye mchezo huo. Sasa mechi hiyo haikuonyeshwa, lakini Nabi alituambia kwamba yeye ametuma mashushu dimba la Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni siku ya kesho, ni kwa mara ya kwanza na ataandika rekodi ya kumfunga mwenzake, lakini pia mchezo wa marudiano ikiwa ni wiki ijayo. Hao ni vijana wa Al-Hilal kutoka kule Sudan ambao wamewasili siku ya jana na leo wako Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Yanga ya Dar es Salaam, ambao wao siku ya jana Yanga ndio walifanya mazoezi kule kwenye kambi yao Avic Town Kigamboni. Kikosi kimetimia kweli kweli kama unavyoona mtazamaji, na komenti yako ni muhimu sana, acha hapo chini kuhusiana na Al-Hilal, lakini pia mchezo wa kesho unaonaje? Basi sisi tutakuwa hatuna budi kupita na hiyo huo ujumbe wako ambao utakuwa umeuachia hapo chini. Lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na pia itakuwa ni vizuri sana pia ukitufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram. Bado mazoezi yanaendelea kama unavyoona, kwa dakika chache sana ambazo tunakuletea hapa, na imekuwa kidogo kifanya siri kwa sababu hata hapa ambapo tumefika tumepewa dakika 10 tu za kuweza kuona kitu gani ambacho wao wanakifanya, lakini after hizo dakika 10 kuisha, basi hakuna mtu ambaye atahitajika kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa. Sijui mbinu zao ni nini zaidi. Basi endelea kuwa nasi kwa ajili ya kujionea kikosi hiki vile ambavyo wao wamejipanga kuhakikisha kesho wanaondoka kuwa wababe.